Lilian, mchezo umeutazama Chamazi hapa, sare 1-1. Unafikiri nini ambacho kimesababisha hakuna timu ambayo imeondoka na alama tatu?
Hii ni rekodi ambayo nahisi ipo kwa sababu ni mara chache sana, sikumbuki mara ya mwisho ni lini Simba imepata matokeo katika uwanja wa Chamazi, ila kwangu mimi nampa kongole kocha wa Azam FC. Kwa sababu gani? Uwepo kumchagua mtu kama Sospeter Bajana kuanza katika sehemu ya kiungo, anaweza akasema huyu ndo alikuwa mastermind wa movement nyingi ya Simba. Ni moja ya kiungo ambaye watu wengi tunasema ni kiungo ambaye kwanza he's very energetic, ana uwezo mzuri wa kufanya transition na alikuwa ni mwiba mkali katika mchezo wa leo. Ukizungumza mechi, so far so good katika mechi ambazo kocha Azam ameweza kukaa katika benchi. Ukiniuliza katika mechi zangu tatu bora kwake tokea amekaa katika benchi, I believe mechi ya leo nitaiweka kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutransition kwenda kushambulia na pia alikuwa na uwezo na idadi ya namba kubwa sana kwenye kujilinda, ikawa faida kwake hadi hivi sasa kuondoka na alama moja katika uwanja wake nyumbani.
Kuna wakati niliwaona mliamaki pale kwenye benchi baada ya kocha kufanya sabu kumtoa Prince Dube, baadaye akaja akamtoa na Bayana huyo ambaye Banyana ambaye umemsifia. Wewe unafikiri kwamba shida nini? Lakini ameondoka na alama moja.
Ilikuwa ni sabu ambazo zinashtusha kwa sababu ya ni sabu ambazo zilishtusha sasa sababu ya Sospeter Bajana pamoja na Dube.
Kangwa pia.
Dube ni katika upande wa safu ya washambuliaji, ukimtoa Rodgers Kola ambaye aliumia, ndio mtu ambaye alionekana na uhai. Aliingia Shabani Idi Chilunda, ni kama bado haja regain fitness yake. Tukumbuke kwamba ametoka katika majeruhi, na Sospeter Bajana kama nilivyosema mwanzo, huyu naweza nikasema ni engine ya Azam FC katika mchezo wa leo. Alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kunusa hatari ambayo ilikuwa inasababishwa na Simba katika lango la Azam FC, na pia ubora ambao alikuwa nao Sospeter Bajana siku ya leo, mmoja ya wachezaji ambao amewin mipira nyingi, ameintercept mara nyingi na pia amefanya blocks nyingi sana. Kwa lazima ushtushe mchezaji ambaye alikuwa katika kiwango kikubwa na amecheza katika performance nzuri namna hii, unaenda kumtoa. Na tumeona baada ya kutoka wao kama Azam, ile kasi nguvu aliyokuwa nayo ilipungua, though ilikuwa dakika ambazo za mwishoni, I believe kama ingekuwa dakika kama 10 au 5 zilizobaki, na sasa kukosekana kwa mtu kama Sospeter katika sehemu ya kiungo ilikuwa ni pengo kubwa sana kwa Azam FC.
Tumalizie kwamba ungeulizwa kwako nani alikuwa man of the match?
Sospeter Bajana, mimi kwa nini nampa yeye? Ni moja ya viungo ambao mimi nilianza kumtazama tokea akiwa Ndanda, bado anazidi kuonyesha ubora wake hata alivyokuwa KMC na hata hivi sasa yuko Azam FC. Kwangu mimi kwa upande wa Azam nampa Sospeter Bajana, na kwa upande wa Simba I give the money mwenyewe mhusika ambaye ana dread mgongoni, si mwingine bali
Inonga Baka.
yeah, Enoch Baka, kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao wana quality kubwa ya kudefend, ila all in all ilikuwa ni mechi nzuri na tumeshuhudia performance nzuri ya timu zote mbili.
Inonga Baka.
Hii mechi kwangu mimi naenda kusema kabisa dhahiri shahiri, ubingwa ni wa Young Africans.
Basi umemaliza hapo, tushukuru sana.